Vyombo vya moto ni usafiri wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Mamlaka ya usafiri wa ardhini LATRA baada ya kutoa nauli mpya au pendekezo jipya la utumiaji wa nauli ambazo tayari zimeanza kutumika. Maoni ya Watanzania ni yapi kuelekea msimu mpya wa matumizi wa hizi nauli?
Hapa kinachotakiwa kama nauli, kama mafuta yatashuka bei, basi na nauli ipungue, kwa sababu sasa hivi maisha bado ni magumu. Kwa hiyo tunachotaka kwamba mafuta yakipungua bei na nauli ipungue, kwa sababu tulishazoea nauli inavyoongezeka, mafuta yakishuka bei na nauli inabaki pale pale. Swala la kushuka bei tena nauli hamna. Kwa hiyo swala hilo nalo lisiwepo. Hicho ndo tunachoshauri serikali iwepo hivyo.
Mwitikio wa abiria kidogo ni mzuri, ingawa tu mafuta yako juu, lakini mwitikio wa abiria kidogo ni mzuri. Tunashukuru, hakuna longolongo sana. Kwa abiria tu wengine, mimi bwana siwezi kutoa nauli hiyo, mimi nishazoea nauli hii. Muda mwingine mpaka gari nafika kuingia kituoni, gari tunapeleka kituoni, ukifika kituoni kidogo vyombo vya usalama vinafafanua, kuna huku ndo kunaisha. Kwa changamoto ni hizo.
Abiria wetu, kwa sababu ni watu ambao wanalalamika kwamba nauli imepanda na kiwango chao cha maisha kimekuwa ni mahafifu sana. Pia tuwaombe mamlaka husika kwamba vitu hivi vinahitaji elimu, ushirikiano wa pamoja, kwa sababu mwananchi unapompandishia nauli ya ghafla kidogo huwa inaleta changamoto. Wengine wanakuambia kwamba mamlaka husika hatujasikia matangazo wala hatujasikia jinsi ya upandishaji wa nauli kuanzia mwezi fulani tarehe fulani itakuwa 1 2 3.
Nasafiri eh. Kama mfanyabiashara ndo sisi tunaumia sana. Omba serikali waangalie kwa makini hili swala. Maana sisi ndo tunaumia. Ukiangalia mzigo kidogo tu wa biashara unatozwa nauli kibao. Kwa hiyo tunaumia.
Hayo ni maoni ya baadhi ya Watanzania, kubwa zaidi wakilia na vilio vyao kwa LATRA kutokana na kupandishwa kwa nauli ambazo zimeanza tokea tarehe 8 Disemba, yani mwaka huu wa 2023. Nikiripoti kutokea Mbagala jijini Dar es Salaam, Aaron Kaponda, Jehova Jireh TV, meza ya habari.